Kwa majina naitwa Juma Raibu, ni diwani wa kata Bomambuzi manispaa ya Moshi, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya. Nimshukuru Mungu, jana tulikuwa na kikao kwa ajili ya halmashauri kuu ya wilaya kupitisha masuala mbalimbali ya halmashauri ya wilaya ya CCM manispaa ya Moshi, lakini kuliibuka hoja moja ambayo ni ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kaloleni. Kama unavyojua, Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye serikali, lakini kuna baadhi ya maeneo tulikuwa hatuna ofisi za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo jana katibu wetu wa chama Mjanaeli akazungumzia jambo hilo kwamba katibu mkuu ndugu yetu Chongolo alitoa mabati kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa ofisi ya kata ya Kaloleni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi baada ya kuona jambo hilo nilipokea maoni na maombi kwamba baada ya mheshimiwa katibu mkuu kutoa bati, mimi nikawa nimuunge mkono kutoa mbao zote kwa ajili ya kupaua katika hii ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kaloleni. Haya nimeyafanya kwa upendo mkubwa sana kumuunga mkono ndugu yetu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Daniel Chongolo ambaye alitoa bati hizo kwa ajili ya kukamilisha ofisi hii. Lakini niwaombe sana ndugu zangu wadau mbalimbali, tuendelee kuchangia masuala ya maendeleo katika manispaa ya Moshi na mkoa wa Kilimanjaro. Lakini kubwa nililofanya hapa, kwanza kabisa tunajua CCM ndio chama tawala, na CCM, kazi ya viongozi wa CCM wa chama ni kusimamia serikali. Sasa huwezi kusimamia serikali kama una ofisi. Kwa hiyo nikaona ili serikali isimame vizuri na maendeleo yaje mazuri, ni lazima CCM iwe na ofisi zake za kutosha kama ambavyo katibu mkuu ametuunga mkono katika jambo hili. Kwa hiyo nikaona ofisi ikamilika itakuwa na ofisi ya katibu wa chama, mwenezi pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe wengine, ambayo itawasaidia wao kuwa masaa 24 ofisini kusikiliza kero za wananchi wa manispaa ya Moshi, kusikiliza changamoto za wananchi wa manispaa ya Moshi. Ndio kazi ya Mheshimiwa Rais anaitaka. Hatuhitaji viongozi wa kuwa hawakai ofisini. Hatuhitaji viongozi ambao hawawi sehemu ya matatizo ya wananchi wa manispaa ya Moshi. Kwa hiyo tunataka viongozi na manispaa hii wawe sehemu ya changamoto, wawe sehemu ya kutatua shida za wananchi kupitia ofisi. Leo hii watendaji wote wa serikali hii wanasimamiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hatuwezi kuwasimamia tukiwa mitaani. Lazima mtendaji akikosea, lazima mtendaji utaka kumuelekeza, umwagize, umuite aje wapi? Ofisini. Kwa hiyo ndio dhumuni la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ndio dhumuni la Katibu Mkuu Chongolo mpaka leo tumefikia hapa, ili maendeleo ya kata ya Bomambuzi, maendeleo ya manispaa ya Moshi, maendeleo ya Kaloleni, wananchi wakiwa na changamoto zao wafike ofisini kuripoti ili taratibu za kisheria na kinidhamu zichukuliwe dhidi ya watendaji ambao hawafanyi kazi kwa mujibu wa taratibu, kwani tuliouza ilani ni sisi, tulioshinda ni sisi. Ni lazima tusimamie serikali kamilifu kupitia ofisi zetu. Kwa upande wangu mimi nimeamua nichangie hicho, na sitaishia hapo, nitaendelea kushirikiana na wananchi wengine wa manispaa ya Moshi kwenye kata nyingine kusaidia kwamba ofisi ziwepo kwa ajili ya kuzisaidia.
Jina naitwa Joshua Odhiambo. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kaloleni. Mimi nimechaguliwa kwenye uongozi ambao umechaguliwa juzi hapa. Tumeingia mna ofisi, kwa hiyo tumefanya jitihada na kuomba misaada kama alivyosema Mheshimiwa diwani. Kweli tunamuunga mkono alivyotusaidia. Kwa hiyo tunashukuru na tunaomba watu wenye moyo waendelee kusaidia katika jamii kama alivyojitolea. Kabla ya hapo ofisi ilikuwa kule juu Kaloleni, na ile ofisi kuna mtu alijitolea tu akatupa ofisi kwamba mimi kama mwanachama wa CCM, kwa sababu hamna ofisi, naombeni muendelee kukaa hapa mpaka hapo mtakapopata ofisi. Kwa hiyo tunashukuru sasa hivi tumepata ofisi. Nadhani kwa muda mfupi kama mnavyoona, muda mfupi tu tutakuwa na ofisi na tutaendelea kuifanyia kazi. Ikiisha tutahamia muda sio mrefu.
Kwa jina naitwa Izadini Abdalla Kajia. Ofisi imeanza kwa michango midogo midogo ya kwa kila mtu na nini, ikafikia hatua tukaita viongozi mbalimbali, wakija wanafika wanaona ofisi. Alikuja Chongolo akatoa ahadi yake ya bati Za kumaliza ofisi. Ndani ya siku 9 bati zikanifikia bati 70. Kazi ikabaki upande wa mbao, tumefikisha pale, mbao ikawa bado inatuletea changamoto. Tukamuona Mheshimiwa Juma Raibu, tukaongea naye, akatuambia hili swala ni ndogo, linaweza likakamilika. Tunashukuru hali ya siku ya leo, tumepokea mbao na kazi inaendelea. Hapa tunajenga ofisi ndogo moja na ofisi kama ukumbi kubwa moja pamoja na vyoo vyenye matundu matatu vinaendelea pale nyuma, ambayo itapauliwa kwa pamoja na vyoo leo. Gharama za jengo mpaka liishe itafika milioni 13,300,000. Mpaka sasa hapo tulipo tuko kwenye milioni 3.5. Kukamilika kwake inategemeana na jinsi tutakavyopata wafadhili kama huyu. Mfadhili akija kazi inaendelea, mfadhili akija kazi inaendelea. Bati leo inaweza ikapanda juu, alafu kesho inaendelea kupanda ile matundu ya choo yakafuate bati juu. Hayo yatakamilika ndani ya siku 2-3 hizi. Huko kwenye mambo ya plasta, milango nini, tunaomba mfadhili mwingine yoyote anayeona hii hali anaweza kutuunga mkono kwa kuleta za grili za madirisha, milango, plasta, rangi na kadhalika. Maana ofisi ina baraza itakao kuja huku mbele, kama unaona kenji zinavyoandaliwa, kuna baraza inakuja huku kama mita 2 ambayo inaanza mwanzo hadi mwisho, ambapo patakuwa pakisha pataonyesha show. Chama cha Mapinduzi kitakuwa kina ofisi ya kisasa zaidi.
Naitwa Fatuma Ali Mgonja, ni balozi wa shina namba 2 Kaloleni Msasani. Kwanza tunashukuru sana kwa serikali yetu kwa kuliona hili, tumesogezewa ofisi katika kata yetu, kwa sababu kwanza tulikuwa tuna ofisi mtaa wa juu Kalimani. Ile ofisi ilikuwa ni ndogo, alafu ilikuwa ni mbali. Kwa hiyo mambo mengi tulikuwa tunayakosa, tunashindwa hata kufuatilia kutokana na uwepo. Kwanza kuna muda unaweza ukaenda kule unakuta ofisi ile haina watu. Ila tunashukuru kwa kuliona hilo, tumejengewa ofisi ipo karibu na makazi yetu, tutapambana nayo. Tunamshukuru sana Juma. Juma tunamshukuru. Juma ni mtu wa watu. Tunazidi kumuombea Mungu kwanza aendelee kumfanikisha kila jambo lake. Kwa sababu Juma kwanza hakuna jambo lolote utakalomfikia Juma ashindwe kukusaidia kwa jinsi atakavyoweza. Hata kama ni kidogo kinaongezea pale kinapofika. Katibu wetu, katibu mkuu, tunamshukuru sana kwa kutuletea mabati. Mabati tunatamani sana hata kwenye ufunguzi awepo.